Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, umerudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizi hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais wa Yanga.
Kwa hiyo taarifa zinazosemwa,
Mbona tunaongea vizuri tu, tunaongea. Kwa hiyo hamna tatizo lolote ile. Kwa sababu tupo vizuri, tunaongea vizuri tu.
Kwa hiyo taarifa za
Ni rafiki yangu, ni brother yangu, ananishauri vitu vingi sana.
Sahihi.
Kwa hiyo hatuna tatizo na mimi namuita boss, hatuna tatizo na boss.
Ah, boss.
Engineer unamuita boss.
Kwa hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama zamani ni sahihi kabisa.
Boss, hatuna tatizo. Mimi nimezungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi kokote pale.
Manake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke. Ndio maana tunakuuliza hivi. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo kwa hoja hapo, mnanijia mimi tu wanangu eh. Unajua katika maisha, au sio? Inawezekana ukawa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba unaweza ukazungumza kitu afu baadaye unajua mkawa mko fresh nini, maisha mengine yanaendelea, si unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo yaliyopita.
Kiume yalopita.
Si umenifahamu vizuri? Siangalii sana mambo yaliyopita, naangalia sana mambo ya mbele. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Na nishazungumza zamani ya mambo kwamba mimi sina tatizo na mtu yoyote yule.
Kwa kiufupi mmeyamaliza wewe na engineer.
Umeona? Sina tatizo na mtu yoyote.
Kiroho safi.
Ulimuomba radhi ama mlikaa mkazungumza meja moja?
Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, si umenifahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni kaka yangu, umenifahamu eh? Ni mlezi wangu, umenifahamu vizuri? Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawavijui, sio? Kwa hiyo kuhusu hilo mbona hakuna tatizo lolote. Watu tuna publish wanaongea hivi, wanaongea hivi. Lakini mimi sina tatizo lolote. Mimi mwenyewe najua kama bwana Fedi mwanangu mimi. Umeona mwanangu sana.
Mwanao sana.
Sana sio sana tena sana.